Anapokea al-Imamu Abu Daud katika sunani yake hadithi ya Sayyiduna Anas ibn Malik radiyallahu anhu, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, lamma urija bi marartu bi aqwamin lahum adhfarun min nuhas yakhmishuna wujuhahum wa sudurahum faqultu man haula'i ya Jibril faqal haula'i alladhina ya'kuluna luhuma an-nas wa yaqa'una fi a'radihim. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, lamma urija bi, nilipopelekwa safari ya Mi'raj, asema marartu bi aqwamin, niliwapitia watu, alipita sehemu akapata watu. Watu kama hawa wanafanya nini? Asema kwanza, lahum adhfarun min nuhas, wanakucha za shaba. Yakhmishuna wujuhahum wa sudurahum, wanazipapura wanazikwangura nyuso zao na vifua vyao kwa kutumia zile kucha za shaba, kucha za nuhas. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwelekea Sayyiduna Jibril akamuuliza, man haulai ya Jibril, ni watu sampuli gani hawa ewe Jibril? Sayyiduna Jibril akamwambia, haulai alladhina ya'kuluna luhuma an-nas wa yaqauna fi a'radihim, hawa ni wale ambao kwamba wanakula nyama za watu na wanaanguka katika kuwakosea heshima zao, wanatoa maneno ya kuwavunjia heshima. Ndio watu sampuli kama hii. Yani hii ni adhabu ambayo kwamba watapewa watu wenye kuwasema watu kwa ubaya, wenye kuharibu heshima zao, wenye kuharibu vyeo vyao kwa maneno machafu ambayo kwamba wanaeneza ndani ya jamii. Leo jamii imekuwa haipendani, watu wanagombana, mtafaruku mkubwa unapatikana ndani yake kutokamana na maradhi kama haya.